Haleluya. Kuna watu ambao hawaelewi kumtii Mungu ni kitu cha maana.
Kwina antu batisi kwathikira Murungu.
Kuna watu hawaelewi kumtii maagizo ya mtumishi wa Mungu ni kitu cha maana.
Kwina antu batisi kwathikira.
Kuna watu hawajui kutii maagizo ya kiongozi anayekuongoza ni kitu ya maana.
Kwina antu batisi kwathikira rwatho rwa mutongoria.
Nami nimekuja kukuonyesha mchana wa leo ya kwamba kutii Mungu, ya kwamba kutii mchungaji wako, ya kwamba kutii kiongozi wako inakupatia kuendelea kwa siku zako ambazo unaishi hapa duniani.
Indi rwarene ati kwathikira Murungu, kwathikira pastor na kwathikira mutongoria kuongela ntuku Ntuku iria ukuria nthiguru.
Maana Mungu aliongea kwa Jehoshaphat,
Nontu Murungu ndaririe Jehoshafati.
Anaongea maneno haya, tutii Mungu, tutii Mungu,
Amwira atiri, Wathikira Murungu,
ndiyo maana tutafanikiwa.
Ikio gitumi tukoyurua.
Haleluya. Kuna kufanikiwa nilisema.
Kwina gwita na mbere na kuyurua.
Haleluya. Hii ni vitu ya muhimu sana ambavyo unafaa kuangalia katika maisha yako.
Buu ni untu bwa maana Ubatiri kuoleria uturone bwaku.
Sasa Biblia inaongea katika kitabu cha Deuteronomy.
Bibilia iriuga
Yeah. Chapter 30 verse 16.
Kurikanithie Maathani.
30 mstari wa ngapi? Wa 16.
30 mstari wa 16.
Nisomee mstari.
Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
Sikiza, upate kuwa hai na kuongezeka.
Withire wi mwoyo na wongelekete.
Bwana asifiwe. Hii inatupatia ya kwamba tukishika maagizo ya Mungu na hukumu zake na sheria zake, vile Mungu anasema kuhusu maisha yako, unafaa ushike vile Mungu anasema, na itaweza kukusaidia kupata kuongezeka katika maisha yako, katika maisha yako.
Ati twagwata rwatho rwa Murungu na rwatho rwawe na sheria ciawe, uria Murungu akuuga ukonie uturo bwetu, nubatiri kugwata uria Murungu Murungu autethia umbie kuongeleka ki uturo bwaku, Ki uturo bwaku.
Kuna vitu unahitaji wewe mwenyewe kushika vile Mungu anasema, na inakuongeza kwa siku, inakupatia miaka mingi ya kuishi, inakupatia amani hapa duniani.
No kwi into ukwenda kugwata uria Murungu Na biu biakuongera miaka mingi ya uturo, Kwa thiri.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, mwaka huu wa 2020, umtii Mungu wako, uamini vile anasema kuhusu maisha yako, na hauta regret katika maisha yako.
Mwaka ya 2020, wathikira Murungu waku,
Natangaza hauta regret kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Faida ya kwanza, Faida ya kutaka kukua kiroho.
Baita ya mbere. Baita ya mbere ya kwenda ukura ndene ya kirundu.
Faida ya kwanza ya kutaka kukua katika maisha ya kiroho.
Baita ya mbere iria umba kuona ukurite ndene ya kirundu.
Hii ni kitu cha muhimu sana.
Buu ni untu bwa maana mono.
Ukitaka kukua kiroho,
Ukia kwenda ukura gikirundu.
Number one, Mungu anakupatia kibali.
Untu bwa mbere, Murungu kakwaya witikirika.
Anakupatia kibali Na akili mzuri.
Akwaa witikirika. Na akiri imbea.
Kwa Mungu Na hata kwa wanadamu.
Kiri Murungu. Kiri Murungu na kinya kiri antu.
Unapata kibali Na akili mzuri Kwa Mungu Na hata kwa wanadamu.
Ukona witikirika. Na akiri imbea. Kiri Murungu. Na kinya kiri antu.
Tuko pamoja?
Turi amwe.
Hebu enda verse 4. Kitabu cha Methali, verse 4.
Kinjuno.
No, chapter 3 verse 4.
3:4.
Pale tulikuwa tunasoma.
Wara tukuthoma.
Chapter 3 verse 4. Angalia faida ya kutaka kukua, ukura, kukua kiroho.
Baita ya kwenda ukura ndene ya kirundu.
Hii inakupatia kibali.
Bibi kwaya witikirika.
Favor of God.
Witikirika kiri Murungu.
Kibali na akili mzuri.
We kwithira wina witikirika na akiri imbea.
Kibali na akili mzuri. Yaani, mtu ambaye ako na favor Na akili yake na mawazo yake
Muntu uria witikirikite. na akiri yawe na mathwani yawe ya sawasawa.
ni Mazuri, Basi anapata kibali kwa Mungu.
Na ye sawasawa. Ona
Faida ambayo inatokana na kutii.
Ii ni baita Ira yumanacia na kwathikira rwatho rwa Murungu.
Haleluya. Nasema hii ni faida inayotokana na kutii, Inakupatia kibali Na akili mzuri Kwa Mungu Na kwa wanadamu.
Ndiuga ii baita ira yumanacia na kwathika. Yakwa witikirika. Na akiri imbea. Kiri Murungu. Na kinya kiri antu.
Verse 4.
4.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri.
Sikiza, ndivyo utakavyopata kibali na akili mzuri mbele za Mungu Na mbele ya wanadamu.
mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Verse 5.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee
akili zako mwenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Naye atanyosha nini?
Mapito yako.
Mapito yako. Sasa anasema ndivyo utakavyopata kibali
Irio kwa witikirika Na akiri imbea.
na akili mzuri. Haleluya.
Amen.
Na hata pia kwa wanadamu Utakuwa na kibali.
Na kinya kiri antu. Ukethira witikirika.
Sasa mtumainia Mungu Kwa moyo wako wote.
Irigira Murungu. Na nkoro yaku yonthe.
Haleluya. Hauwezi kumtumainia Mungu kama haumtii Mungu, Kama hutii maagizo yake, kama hutii vile anasema.
Utiumba kwirigira Murungu kethira utiumwathikira. Kethira utikwathikira Kethira utikwathikira.
Ukishaanza kumtii, Ukishaanza kumwangalia Mungu, basi ndani ya moyo wako utakuwa na matumaini.
Wambiririe kwathikira. Kwambia kuoleria Ene nkoro yaku Ukethira wina wirigiro.
Utaweka matumaini yako.
Ukethira wina wirigiro.
Mungu naye atakupatia kibali.
Murungu
Mungu naye atafungua milango yako. Mungu naye atafungua madirisha yako. Mungu naye ataimarisha njia zako.
Murungu
Hey, haleluya.
Haleluya.
Ni heri kumtumainia Mungu.
Kaba kwirigira Murungu.
Ni heri kushika maagizo ya Mungu.
Kugwata watho bwa Murungu.
Ni heri kukaa vile Mungu anataka.
Kaba kuriura Murungu akwenda.
Maana unapata kibali.
Nontu nukona witikirika.
Wacheni niwaambie, kuna vitu vingine tunapata si kwa sababu tuna bidii sana, Si kwa sababu tumefanya vizuri sana, Lakini Mungu tu anatusababisha tufanye, anatupatia kibali kwa kile tunafanya,
Ka ndibwire. Kwina into bingi Ti inya twina bidii. Ti inya tubwithitie. Lakini Murungu atuma Atwa witikirika kibura tukubwithia.
Na tunaendelea kufanya.
Na tweta mbere kubwithia.
Niliangalia jamaa mwingine kwa TV juzi
Ndonere muntu ungi TV-ine ntuku ingi.
Ambaye ana mikono yake imepooza,
Ura njara ciawe cionji.
Lakini kitu ya kwanza, kwa ile mikono, Mungu amempatia kibali.
Lakini untu bwa mbere, ki njara ciawe cionji, Murungu namwete witikirika.
Anapika mandazi, watu wanakuja.